Rais wetu huyu wa Zalamu kuja kupima uzito. Kiboko ya wageni hawa kuja anapiga sana. Eric Katompa Dullah Mbabe mwenyeji, tuone sio uzito wake 77.7 77.7 7. Sasa Eric Katompa yeye atakwenda kupima uzito, tujue na yeye ana ngapi. 8 1. Imekidhi vigezo bado amejiandaa
Filipo Ngororo.
Dar es Salaam kufanya ni kuja kupitia Azam TV, lakini pia kununua tiketi kwa ajili ya kuja kushuhudia live pambano hili. Kwanza Dullah Mbabe na
Merci parce que boyambi nga malamu. Et eza kaka que na se préparer sérieusement. Sérieusement nde nauti koloba likolo, passage na nga awa na Tanzanie eza mpona sala tourisme te. Passage na nga na Tanzanie, c'est pour que na marqué, natika souvenir awa na kati ya Tanzanie. C'est un peu ça.
So he's saying he thank you guys, Tanzanian people, because you welcome him very nice. So the way just from talking upstairs there now, he said he didn't come here for tourism, he came here to box. So he didn't come here to play around. So he's ready for this fight.
Is there any preparation for this fight?
Yeah, we do having a preparation as a coach. He's super fit, super fit this one. This one is 76 kilograms. He's a UBO champion. It's not a small game. So that's what I'm telling you guys. Come tomorrow, you see the good fight. I know all boxers from Tanzania. I know them. I watch them, I know them, and we know each other. So that was easy for us because we was preparing this fight a little bit longer, and then they was cancel the fight because of those corona things. So, and then I was already giving him the strategy what we're going to do because we know he's got nothing, only his own right hand. That's what we're going to see. But this one's got two bottle hands to do. So don't worry. We are ready for the fight.
Piga mtu chuma kikali sana akakaa chini, ndipo nikabadilishwa jina nikaitwa Dungu la Mwaka wa Kwela Utigise Sambi Ulagale. Tukutane kesho tarehe 9.
Unawaambia nini sasa mashabiki wako kuelekea hili pambano kwa ajili ya kuweza kukusapoti? Tumeona support umepata leo katika face off kuelekea pambano sasa, usiku wa deni hauchelewi.
Yaani katika mashabiki, katika bondia mwenye mashabiki wengi Tanzania na wenye mashabiki wenye hela, Dullah Mbabe wa kwanza. Yaani hakuna bondia yote mwenye mashabiki wenye hela kama Dullah Mbabe. Dullah Mbabe ukiweka pambano kokote, matajiri wote watafika. Kwa sababu ukiangalia Azam wako hapa, nyinyi nini hao kampuni gani hiyo hapo hiyo Da 24 mpo Dar es Salaam, mimi niko Dar es Salaam, ITV iko Dar es Salaam, UK iko Dar es Salaam, hawa nani K4S wako Dar es Salaam, Dullah Mbabe yuko Dar es Salaam, yafile munu, yasigale munu. Tukutane kesho.
Kwa kumalizia, tuliona
Yaani yule knockout muda wowote. Yaani muda wowote knockout inapatikana. Yaani nzuri tu, sio ya kupepesa. Najielewa, najiamini, niko sawa, niko fiti. Yaani bila majungu hakuna bondia kunipiga duniani. Kwa sababu ni bondia pekee niliwahi kucheza na bondia mkubwa duniani ni mimi peke yangu. Sababu nimeshacheza na Rock Alfred ndani ya Liverpool. Siku alicheza Man City na Liverpool mimi niko pale. Ambapo kabla COVID-19 haijaiti sana, mimi niko pale Liverpool. Kwa hiyo yani sijaona bado bondia yote Tanzania ambaye ashacheza na bondia wakubwa zaidi ya Dullah Mbabe.
Dullah, kwa kumalizia kambi, mara ya mwisho pambano lililopita tuliona ulikuwa ukijifua na Wajeda. Safari hii kambi wapi?
Yaani ndio pale pale, pale pale. Yaani pale pale. Niko pale pale na tunaendelea pale pale, na gym nyingine tumeongeza kama ukichukulia kama hapa Victoria Tanzanite Park floor ya 14 niko pale. Yaani ndio vile vile. Yeah.